Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha kumaliza sala hii ya Ijumaa katika jamaa. Naamini sala yetu tumesali vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipokea na ataitia kwenye mizani na amali zetu njema siku ya Kiyama. Amin. Na mambo machache. La kwanza, shilingi 43 ya wiki mchango wetu wa kawaida wa Ijumaa unaendelea na maji yamepigwa 30,000. Na swali moja leo, mwanamke anaruhusiwa kukaa itikafu. Itikafu maana yake ni kujifunga kwa ajili ya ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asante. Katika lugha ya Kiarabu, akafa ni mtu alijifunga kwenye jambo fulani. Hata Qur'ani inasema ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, masanamu haya ambayo ninyi mmedumu kuishi nayo katika ibada yana faida gani? Kwa nini mnafanya hivyo? Hii Qur'ani inasema. Lakini kwa sheria itikafu maana yake ni kukaa msikitini kwa ibada. Pia mukuthu fil masjidi lilibada, ni kukaa msikitini kwa ajili ya ibada. Itikafu huwezi kukaa nyumbani kwako. Itikafu hauwezi kukaa kwenye msikiti uliohamwa ukajitia kwamba wewe umepanda daraja sana, ni takiu, basi unataka kukaa peke yako au porini, haiwezekani. Itikafu inafanyika msikitini ili wakati unakaa itikafu pia upate uwezo wa kuwa unashiriki na wenzio sala ya jamaa. Kwa hiyo kama ambavyo ni wajibu, ni sunna iliyotiliwa nguvu. Itikafu ni sunna iliyotiliwa nguvu, kama ambavyo ni sunna iliyotiliwa nguvu kwa wanamume, pia vile vile kwa wanawake ni sunna iliyotiliwa nguvu. Na itikafu mambo yake ni kwanza uwe Muislamu, ndio sharti lake. Anatakiwa kukaa itikafu kwanza awe Muislamu la kwanza, na pili anatakiwa, maanake hakuna amali inayokubalika ila ambayo inafanywa na Muislamu. Inna dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kwamba dini inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya ibada ndani yake ni dini ya Kiislamu, na yoyote atakayechagua dini isiyokuwa Uislamu haitakubaliwa dini yake, amali yoyote atakayofanya falan yuqbala minhu, haipokelewi. Kwa hiyo hata itikafu sharti yake ya kwanza ni Uislamu, na ya pili ni kwamba uwe na tahara, usiingie kwenye itikafu una tahara, uwe na udhu, nguo zako safi, ndio sharti yake la pili. Lakini pia vile vile ifanyike ndani ya msikiti, ndio sharti lake jingine. Na hauruhusiwi ukikaa itikafu kukutana au kufanya matendo ya jimaa na mkeo au wakeo, marufuku. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, yaani msikutane na wake zenu wakati ninyi mmekaa itikafu katika misikiti, msifanye jambo hilo. Kwa hiyo jambo linabatilisha itikafu. Na ukikaa itikafu unakaa msikitini, Unaweza ukakaa siku 3, unaweza ukakaa siku 5, unaweza ukakaa siku 10, vile unavyotaka. Hata unaweza ukakaa siku moja. Kwa madhehebu ya Imam Shafi'i anasema itikafu unaweza ukakaa lahza, muda mdogo, ukaja msikitini ukakaa ukakaa itikafu, unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo itikafu ni sunna iliyotiliwa nguvu katika dini ya Uislamu. Wakana Nabii sallallahu alaihi wasallam ya'takifu, hadithi ya Mama Aisha kwamba alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakaa itikafu fi shahri Ramadhani, ya mwezi wa Ramadhani, fi ushri al-awakhir, ile kumi la mwisho ile 21, 22, 23, 24 mpaka 25. Hilo ndilo kumi ambalo Mtume alikuwa anakaa itikafu, hilo kumi la mwisho. Kwa hiyo sisi tukae kumi hilo la mwisho kwa sababu ni kumi la mwisho ndani yake inadhaniwa kwamba kuna ile ushru al-awakhir, kuna Lailatul Qadr ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhimiza kwamba tutafute kwenye kumi hilo la mwisho, itamisuha fi ushri al-awakhir, kumi la mwisho itafutwa. Kwa hiyo unaweza ukakaa itikafu katika msikiti wowote ule, ukiwa mwanaume au mwanamke. Na hayo kwa muhtasari ndio mambo ambayo sheria inakuruhusu wewe kuyatekeleza kama unataka kukaa itikafu. Kama ni itikafu ya nadhiri, pia ukae hivyo hivyo, kwamba umenadhiria, mimi nikimaliza jambo fulani, nikifanya kitu fulani, ikitokea kitu fulani, nitakaa itikafu msikitini, basi ukae hivyo, weke nia hiyo, kwa sababu moja ya nguvu ndani ya itikafu ni kunuia vile vile, innama al-a'malu binniyat. Kwa hiyo uweke hiyo nia kwamba mimi nitakaa itikafu, na uweke nia hiyo kwa maana taqarrubu ila Allah. Hikma ya itikafu ni kumjengea mtu uwezo wa kuwa karibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hikma yake kubwa. Hakuna hikma zaidi ya hiyo, kwamba unakata mahusiano yako na ulimwengu. Sasa ukiwa mwezi huu wa Ramadhani tunaelekea kumi la mwisho, kama unataka kukaa basi ni vizuri ukae, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuwafikisha. Alafu jingine ni tuna mgeni hapa, Sheikh Zaidi, mnamuona anapiga piga vitu, kama wasalimieni kidogo. Huyu ni mtu hapa, lakini anaishi Shinyanga, ni shekhe huko mwanazuoni, na yeye ni mtaalamu wa haya mambo ya mitandao, huwa anakusanya taarifa mbalimbali. Amesafiri hasa kuja kukusanya taarifa za kidini hapa mkoani kwetu, akatembelea kwa mashehe mbalimbali, kwenye madrasa mbalimbali, na jana kurudi na baadaye anazisambaza kwenye magrupu. Kwa hiyo nitampa nafasi hapa wasalimie, lakini kabla yake nitampa tena, tuna mgeni kutoka Dar es Salaam, katibu wa taasisi ya TMDA ambao wanakuja kutafuta mahujaji. Ni taasisi ambayo inafanya kazi ya kupeleka watu haji. Yule ambaye anaona anaweza anataka kwenda haji, basi anaweza akasafiri. Taasisi hii bila shaka imethibitishwa na BAKWATA, na mlezi wa hii taasisi ni Mheshimiwa Mufti wa Tanzania mwenyewe, na waliwahi kuja kwa kundi kubwa la mashehe walipita hapa misikitini na hawa walikuwemo. Kwa hiyo wamekuja kutangaza hii habari. Kwa hiyo yule ambaye anaona ana nafasi ya kwenda haji, inshallah nafasi hiyo ipo, na nauli yao ndio imetangazwa hapo 3,900. Basi wale ambao wanataka kwenda ni hiyo, na BAKWATA vile vile tupo tunakwenda, msitusahau vile vile, au sio baba? Basi tunampeleka vile vile mahujaji. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hayo. Basi nitampa wasalimie kidogo hapa, na mmepata vipeperushi hivyo, vipeperushi vyetu ndio hivyo, na wavileta kule ofisini kwetu, kwa vingine kama kuna mtu alikuwa anahitaji kwa ajili ya mambo hayo. Basi nitampa asalimie kidogo, alafu Sheikh Zaid naye atatumalizia. Basi tutakuwa tumemaliza shughuli zetu inshallah. Karibu.